Lakini kwa Ilala wako jirani waliwahi kufika na Temeke wako standby kule kwenye uwanja wa Taifa, kuna shughuli ya Simba pale, ila tukaomba na wenzetu wa bandari. Kwa nini tuliomba hizo komandi nyingi? Kwa sababu moto wa mafuta ni moto ambao ni hatarishi, na tenki limeanguka, mafuta yakamwagika, kwa hiyo moto ukawa ni mkubwa. Ina maana ile joto lingeendelea kuunguza ile tenki lingeweza kufika hatua likapasuka. Kwa hiyo tulitaka tulipoze ile tenki, na moto ulishamia sehemu za jirani, ulisambaa kwenye mtaro ukahamia upande wa pili na ukakamata vibanda vya jirani. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba tunadhibiti moto uliokwisha toka eneo la tukio usisambae zaidi. Kwa hiyo tulichofanya tukazima moto pembeni na tukaendelea kulizima hiyo tenki ambayo ilikuwa linaungua na kulipoza. Shughuli kubwa ilikuwa ni kulipoza ili kupunguza joto, kwa sababu joto lingeendelea kuendelea na moto uliokuwepo pale lingeweza kupasuka kuleta madhara zaidi. Lakini kama mnavyoona tuko katika hatua za mwisho kabisa za umaliziaji na barabara inapitika, na tunashukuru Mungu hakuna madhara yote yaliyotokea kwa maisha ya binadamu.
Pengine hali ya dereva ikoje?
Mimi nilikuwa pale jikoni napika. Ndio baada ya muda ndio dereva akatoka pale akasema nyanyukeni hapo mkimbie, hii gari inalipuka. Kabidi tukakimbia, tukaacha kila kitu. Kwa tunashukuru tumeokoa roho zetu. Na dereva kwa kweli tunasema hivi tuzidi kumuombea dua, na ni mtu mzima. Sio kijana kama hao. Ingekuwa ni kijana yangetokea mengine. Kwa sababu gari ilifeli breki cha kwanza. Akawa anajitahidi asiingie gari ndogo. Ndio katisha akaingia kwenye ile nguzo akagonga gari ikapanda juu, akadumbukia mtaroni ndio gari ikalipuka.
Kweli ni ajali imetokea, ila kwa ushauri wangu ningeomba serikali yaangalie iweke kituo katika eneo la Ubungo hata Baruti, ili ajali inapotokea magari yale yawe karibu zaidi yasaidie. Lakini gari inatoka fire inakuja hapa, ni kwamba muda umeshapita na kile kitu kimeshaharibika. Kama ni nyumba imeungua, utakuta nyumba imeshaungua. Kwa hiyo serikali tunaiomba ifupishe zaidi.
Kwa jambo la kwanza tunashukuru sana jeshi la polisi, lakini jambo jingine pia tunashukuru sana pia zimamoto wamefanya kazi kubwa sana. Kwanza ya kuzuia watu wasiweze kupata madhara, lakini mbili kuzuia nyumba ambazo ziko karibu zishike moto. Lakini jambo la tatu ni kuzuia madhara mengine. Ukiangalia hapa utakuta kwamba kuna vibanda vya biashara viko karibu na ambavyo ndio vilishika moto. Na kwa mantiki vibanda hivi vilishapewa warning ya kuondoa vibanda hivyo. Na nadhani leo wamekwishaona kwa nini tunasema waondoe, kwa sababu ndio vimeanza kushika moto. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba pamoja na kulishukuru jeshi la polisi, lakini wananchi pia tunawashukuru sana, lakini tunaongeza elimu. Watu walikuwa wamesogea pale, wanapiga picha, wanafanya vile. Yangeweza kutokea madhara makubwa sana kama kusingalikuwa na jeshi la polisi hapa. Kwa namshukuru sana SACP Muliro kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye kwa ushirikiano na vyombo vya dola vyote. Lakini namshukuru sana mkuu wa wilaya, baada ya kupata taarifa amekuja haraka kabisa hapa na ndio ameweza kusaidiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa hawapati madhara. Kwa hiyo niendelee kuwaasa madereva kwamba wanapokuta kuna tenki limeandikwa danger, asisome tu kwamba kuna neno danger. Danger ni hatari, usilisogelee, usiwe karibu nalo, ili kuhakikisha kwamba hata kama linapata madhara makubwa, basi madhara hayo yasiweze kukukuta wewe. Lakini jambo la pili, vijana wa bodaboda waendeshe pikipiki zao kwa umakini mkubwa, kwa sababu inavyosemekana, japo bado chanzo wenzetu wa jeshi la polisi wanakichunguza zaidi kwamba huyu bwana alikuwa anamkwepa mtu wa pikipiki. Sasa hilo ni jambo ambalo jeshi la polisi litafanya uchunguzi na kuweza kuja na matokeo ya nini hasa kimesababisha. Lakini jambo la tatu, mwendo kasi hizi zimewekwa kwa ajili ya emergency pia kama hizi. Kwa hiyo kunapokuwa kuna kwenye mwendo kasi, kama uruhusiwi kupita kwenye mwendo kasi, usipite kwenye mwendo kasi. Leo hii kama isingekuwa mwendo kasi, maana yake ni kwamba gari la zimamoto lisingefika mapema hapa na madhara ingekuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo machache ambayo tumeyasema ili angalau wananchi wetu waweze kupona.